Karibuni tena katika EPC Inspiration Team, timu ambayo Bwana ametusaidia katika nyakati za mwisho kuyanena ambayo yanayoendelea na yatakayokuja. Namshukuru Baba kwa nafasi hii ambayo amenipa ili niweze kusema yale Bwana aliyonionyesha katika tarehe 5 mwezi wa 9 2019. Nikaona jambo ambalo liweza kuliona katika nyakati za usiku. Nikaona kwamba nilipoangalia nikaona kwamba hakuna jua na hakuna mwezi, lakini kulikuwa na nuru ambayo ilikuwepo. Nikaangalia katika milima nikaona yote miti hakuna, na pia majani ambayo yalikuwa kule basi ilikuwa ni green yote, na ile milima haikuwa na miti, na hata katika mabonde hakukuwa miti. Lakini kile kistajabisha ni kwamba niliona katika mashamba yote ambayo yalikuwa huko yalikuwa green yote, lakini sikuwa naona kama kuna watu. Baadaye nikatazama upande wa kushoto karibu na barabara, nikaona wanajeshi ambao wana uniform zao na pia viatu vyao na kofia zao, nao wakapewa majembe ili walime katika yale mashamba, maana hakuna vita na vita vimekwisha. Basi nikaona na kusikia sauti ikisema, enenda mbele ukitembea katika hiyo barabara. Nilipoendelea mbele nikaona kulikuwa na nyumba upande huu na nyumba upande huu, lakini nilikuwa tu naona watu wachache wanakaa kule. Alafu nikasikia kukisemwa watu wote ambao katika dunia watarudi class 1, maana wameiharibu dunia kwa masomo yao. Sasa nikaona shule imefunguliwa na wanaume wote ambao niliwaona wote wakapelekwa katika darasa la kwanza ili kila mtu akasome, na kile walienda kukisoma ni amri za Baba ambazo waliweza kusomeshwa na walikuwa akienda na kutoka. Sasa nikaambiwa, umeona vile hawa wanajeshi wanalima, vita vimekwisha katika dunia na Masihi anaenda kutawala. Pia nikaona jambo lingine, nikaona kwamba ni malaika Mikaeli naye akashuka kutoka mbinguni na akakuja na upanga wake mkubwa, naye akaanza kupambana na shetani, na kwa hakika alimpiga, walipigana vita, lakini yeye alimshinda, na shetani akawa kamnyama kadogo ka miguu sita. Basi akaniambia, huyu nimemwangamiza, shika yeye umvunje yeye. Basi niliposhika akavunjika vipande viwili, mwili wake ukakatika na yeye akaisha. Nikaona viti vya enzi vimewekwa na nikaona Masihi amekalia, na ajabu nikaona watu ambao walikuwa ni watakatifu wamekaa juu ya vile viti, nao wakaketi na yeye, naye alikuwa na taji ya kifalme katika kichwa chake, na kulikuwa na nuru ya ajabu ambayo sijawahi kuiona tangu nilipoanza kuwa katika imani. Nikaona ameketi na yeye ameanza kutawala, na ile jambo likaweza kuishia pale. Basi nitasoma tu vitabu vichache katika maandiko haya. Katika Mika 4 na mstari wa kwanza nasema, lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa yote watakwenda makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana na nyumbani kwa Elohimu ya Yakobo, naye atatufundisha njia zake, na atakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Naye atafanya hukumu kati ya watu wa kabila nyingi, naye atawakemea mataifa wenye nguvu walio mbali, na watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Hicho ni kitabu cha Mika ambacho kinasema hivyo. Na pia kitabu cha Isaya kinasema, Isaya 2 na mstari wake ni wa 4, anasema, naye atafanya hukumu kati ya mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe Na mikuki yao iwe miundu. Taifa litainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Kwa hivyo tunakuta kwamba hawatajifunza vita tena kamwe. Hivyo ndivyo maandiko yanasema, kama vile nilivyoonyeshwa. Na Ufunuo 20 mstari wa 4 nasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yeshua na kwa ajili ya neno la Elohim, na hawa wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Masihi miaka 1000. Kwa hivyo tunakuta kwamba katika utawala huu Masihi atatawala pamoja na watakatifu wake, na mataifa yote hawatajifunza vita tena kamwe, na wala hawatajifunza kutengeneza silaha wanazozitengeneza, maana Masihi atawakemea mataifa walio mbali. Kwa hivyo ni nyakati za mwisho, na Masihi anakuja na ufalme wake, ufalme usioweza kuangamizwa, nao ni ufalme wa milele na milele. Huo ndio tunaosubiri, ufalme wa Masihi kutawala katika dunia kama vile nilivyoonyeshwa. Ni siku za mwisho na nyakati za mwisho, na EPC bado tunaendelea kutoa unabii ambao Bwana ametujalia. Karibuni sana.